Kwa majina naitwa Omari Kilwanda, ni wakili wa kujitegemea kutoka hapa Kigoda cha Sheria TV. Leo tutazungumzia dhamira kuu, kwa nini tunaamua kuanzisha au kwa nini wadau wa Kigoda cha Sheria TV walikuja na wazo la kuwa na Kigoda cha Sheria TV. Kimsingi, Kigoda cha Sheria TV ni sehemu maalum kabisa kwa ajili ya kutoa elimu ya sheria. Tunapozungumzia elimu ya sheria, tunamaanisha masuala yote yanayohusiana na sheria. Tutakuwa hapa ndio nyumbani kwake. Hapa ndio sehemu sahihi kwa hiyo Watanzania wote na watu ambao nje ya Tanzania ambao wanataka kuzifahamu sheria za Tanzania. Hii ndiyo sehemu sahihi. Na kwa nini tuliamua kuja na wazo hili? Wazo hili limekuja kutokana na ukweli kwamba Watanzania mbalimbali, wanasheria na wasiokuwa wanasheria, wanaweza kukubaliana na mimi kwamba kuna huu msemo maarufu ambao unajulikana, kutokujua sheria sio kinga. Kwa hiyo wanasema kutokujua sheria sio kinga, wakimaanisha kwamba leo hii ukikutwa na kosa la wizi au labda umetukana, unapopelekwa mahakamani huwezi kusema kwamba mimi nilitukana kwa sababu nilikuwa sifahamu kwamba kumtukana mtu ni kosa. Au inawezekana kwamba umeenda sehemu umeiba labda mali ya mtu, unapelekwa mahakamani huwezi kusema mimi niliiba kwa sababu nilikuwa sijui kama kuiba ni kosa. Sasa hii ndiyo maana halisi ya kusema kutokujua sheria ni nini, sio kinga ya mtu kuweza kusema asihukumiwe au asiweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Sasa lakini tukirudi nyuma kwa wale wanasheria wenzangu, tutakubaliana na mimi kwamba huu msemo si msemo wa Kiswahili kama ambavyo tunavyofikiria. Ni msemo ambao ulianzia kwenye asili. Ukisoma historia ya sheria, umeanzia kwenye lugha ya Kilatini, ikaja kwenye lugha ya Kiingereza, mpaka sisi tukaja kutafsiri kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa maana huu msemo una maana pana kuliko ambavyo sisi tunafikiria. Na wenzetu wanasheria mbalimbali, manguli wa sheria duniani, waliweza kuuelezea huu msemo vizuri. Tunapozungumzia kutokujua sheria sio kinga, haishii hapo. Japo jamii tunaelewa kwamba hapo ndio mwisho, lakini kiuhalisia wanasema kutokujua sheria sio kinga, lakini kuna sharti. Sharti lake, hiyo sheria lazima iwe imetangazwa, kwa maana watu wameifahamu. Na ndio maana kwa sheria za Tanzania sasa, kwa taratibu, kuna sehemu maalum ambayo imepangwa au imewekwa kwa mujibu wa sheria, miswada yote, sheria zote na matamko yote ya serikali yapo kwenye gazeti la serikali ambalo linaitwa Government Gazette. Na tunapozungumzia Government Gazette au gazeti la serikali, ni gazeti maalum ambalo limewekwa au linachapishwa na mpiga chapa wa serikali, na hili linatolewa ima kila baada ya wiki au kila baada ya mwezi. Halitoki kila siku ile gazeti kutokana na uhitaji. Kwa hiyo na hata gharama zake za namna ya upatikanaji wake inakuwa yani ni kama kijarida, ni kwa kitabu kikubwa, sio kama gazeti labda la peji 5 6, hapana. Inakuwa ni kubwa kwa sababu inabeba mambo mengi ambayo yanahusiana na sheria. Kwa hiyo sheria zote kabla na baada ya kuwekwa saini na Mheshimiwa Rais na kuweza kuanza kutumika, na hata hiyo tarehe ya kutumika hiyo sheria lazima inatangazwa kwenye hiyo gazeti la serikali. Kwa hiyo sisi tukaona na hiyo ndio njia pekee kwa Tanzania inayotumika kuelimisha umma, kusema kwamba kuanzia leo kuna sheria fulani imetungwa kwa ajili ya kukataza jambo fulani. Sasa haijalishi gazeti umeliona, gazeti umelisoma, gazeti hujalisoma, ndio sasa inakuja kusema kwamba wewe huwezi kusema kwamba kutokujua sheria sio nini, sio kwamba tunasema kwamba kutokujua sheria sio kinga, kwa sababu gazeti hili limeshatangaza kwa Tanzania. Sawa? Kwa hiyo sisi kama watu wa Kigoda cha Sheria TV tukasema tunaiheshimu sana serikali na tunatambua kazi kubwa inayofanywa na serikali. Ni ngumu sana tuseme kwamba kila mwananchi ndani ya nchi hii apewe gazeti la serikali kwa gharama ya serikali, inakuwa ngumu. Lakini pia hata kama serikali ingeweza, pia tuna idadi ya watu wengi ambao hawajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo nao pia hata ile gazeti wakilipata bado si sehemu sahihi sana kusema bana hapa huyu mtu anaijua hii sheria. Kwa hiyo tukasema katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais na viongozi mbalimbali wa nchi, na katika kuheshimu haki na kujua kwamba haki ili itendeke, si tu kwamba haki itendeke, ionekane haki ikitendeka. Tukasema basi ni busara kwetu sisi kama wataalamu wa sheria tukaanzisha hichi kitu angalau kwa uchache, basi jamii kwa ujumla wake wakaweza kupata elimu ya sheria. Ndio maana lengo letu kuu ni kutoa elimu ya sheria, Kigoda cha Sheria. Tutakuwa tunajadili sheria mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa tunajadili sheria mbalimbali na kwa lengo la kuelimisha umma kipi kimeruhusiwa na kipi hakiruhusiwi.
Tutakuwa tunajadili mada mbalimbali za kisheria kwa kushirikiana na watu nguli kabisa ndani ya nchi na nje ya nchi, kuhusiana kwa maana tu lengo moja tu, kuweza kusema sheria inasema nini. Hatutohusika na swala la kujadili sheria kwa maana ya kutoa mapungufu ya kisheria, hapana, kwa sababu hii sio sehemu sahihi. Sisi tutakachokuwa tunakifanya bana, sheria tunakwambia wewe mwananchi, bwana, sheria imekataza usiue, na ukiua adhabu yake ni hii. Sasa wewe ukishajua hiyo, maana yake hautoweza kufanya kazi ya kuua. Bana, hauruhusiwi kuiba, sheria imekataza. Ukiiba adhabu yake ni hii. Bana, wataka kununua ardhi, taratibu za kununua ardhi ni hizi, ili ukizikiuka baadaye usije ukakosa haki zako. Kwa hiyo hatutoangalia tu mambo ya kijinai mpaka mambo ya madai na masuala yote ya kisheria. Kwa hiyo muwe tayari watazamaji wetu na wasikilizaji wetu na umma kwa ujumla kuipokea Kigoda cha Sheria TV katika jicho hilo. Si chombo cha habari kwa maana ya kutoa habari, kuripoti kuna ajali imetokea wapi, ajali imetokea wapi, hapana, hiki sio chombo chake. Hapa ni sehemu ya kutoa elimu ya sheria. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaamini ana content, kwa maana ana maudhui ya kisheria ambayo anafikiri jamii ikifahamu itakuwa bora zaidi, basi anaweza akatuona. Si lazima niwe mimi, atakuwepo mtu mwingine, watu wengine watakuwepo, na si lazima timu ya Kigoda cha Sheria, hata mtu mwingine yoyote mdau akiwa na elimu na ufahamu juu ya sheria fulani, anataka umma ufahamu, atakaribishwa hapa, atapewa nafasi. Sharti ni kwamba atoe elimu, atuambie sheria hii inasema 1 2 3, inakataza 1 2 3 na madhara yake kwa jamii 1 2 3, kwa mujibu wa sheria, si kwa maoni yake na wala si kwa maoni ya mwandishi wa kitabu fulani, isipokuwa tunataka tujadili sheria inasemaje kama ilivyopitishwa na bunge au kama ilivyopitishwa na mamlaka zinazohusika, kwa sababu kuna sheria zingine, kuna mamlaka zingine ambazo zimepewa mamlaka ya kutunga sheria hizi, sheria ndogo ndogo, kwa mfano wizara mbalimbali kupitia mawaziri, kwa maana ya halmashauri mbalimbali kupitia mabaraza ya madiwani. Naona kwa hiyo tutakuwa tunajadili masuala hayo yote, kwa baraza la madiwani lina wajibu gani kipindi linatunga sheria, mfano sheria ndogo ndogo za kukusanya ushuru kwenye halmashauri fulani, au sio bana? Utakuta mtu anakaa katika halmashauri yake wala hajui kwamba huyu mwanamama ambaye anauza maandazi hapa anatozwa fedha kwa nini, na anatozwa fedha kwa madhumuni gani na kwa uhalali gani, lakini kutakuwa na sheria ambayo inawaruhusu hizi mamlaka. Kwa hiyo tunaamini kupitia kipindi hiki na vipindi vyetu mbalimbali vitakavyoruka hapa vinavyohusiana na elimu ya jamii, mwisho wetu, lengo letu na kiu yetu na hamu yetu sana kuona umma una ufahamu wa sheria kwa maana ya ufahamu wa sheria na si kwa maana ya msemo tu kusema kutokujua sheria sio kinga. Lakini tunaamini kwa maana njia ambayo inatumika kufikisha elimu hii ya sheria kwa jamii kwamba haijitoshelezi. Wanajitahidi na sisi tunawashukuru kwenye hilo, lakini naamini kabisa hata wanasheria, mimi binafsi nimekuja kulifahamu gazeti la serikali kwa maana Government Gazette nilipokuwa sheria mwaka wa kwanza, ndio naanza kufundishwa na mwalimu wangu, na pale na mimi nikawa na hamu kwenda kuliangalia. Na kwa mwananchi wa kawaida inakuwaje? Lakini lazima tuweze sasa kuisaidia serikali katika kufikia lengo hili kwamba umma uwe na ufahamu mkubwa wa masuala ya kisheria, kwa sababu lazima tufahamu kwamba sheria ni mjumuiko wa kanuni na taratibu mbalimbali ambazo zinatumika au zinakubalika kutumika au zimekubalika kutumika katika jamii fulani. Kwa maana hiyo, kwa maana tukitunga sheria hatutungi kwa ajili ya bunge, hatutungi kwa ajili ya wanasheria peke yao, tunatunga kwa ajili ya jamii ya Kitanzania na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo wenye sheria yao sio wanasheria, wenye sheria yao si wabunge, wenye sheria yao ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio wao wana haki ya kufahamu sheria hii inasemaje. Kwa hiyo tunafahamu changamoto mbalimbali ya kutokujua kusoma au kutokuwa na uwezo wa kuwa na kufika huko au kununua hilo gazeti au kupata elimu, kununua vitabu au kununua sheria zenyewe. Kwa hiyo sisi tunaamua sasa kuwasogezea kupitia Kigoda cha Sheria TV. Mtakuwa mnatuona, mtakuwa muda mwingine mnaweza mkasikia sauti zetu. Kwa hiyo tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuhakikisha katika kila Mtanzania anapata elimu ya sheria kupitia njia mbalimbali. Kwa hiyo hapa tu tumeanza kwa njia hii ya kupitia online TV ambayo ni Kigoda cha Sheria TV. Tutajaribu kuangalia kama tutapata nafasi huko mbele ya safari, tutaona namna gani ya kufanya vipindi mbalimbali kwenye television ambazo zinaonekana katika Tanzania mzima, kwenye maredio kama watu wakituhitaji, kwenye makongamano, kwenye mawarsha. Hiyo ndio kiu yetu, kuona kwamba Mtanzania huyu anafahamu sheria, kwa sababu sheria ni ya kwake. Kwa hiyo leo niliona Tuweze kuiambia jamii kwamba tuna kitu hiki kinaitwa Kigoda cha Sheria TV. Ni kitu kizuri ambacho tunaamini wananchi mtakipokea vizuri, na lengo la msingi ni kwamba kutoa elimu, si kufanya biashara, si kutengeneza fedha, ila tu ni kufikisha elimu, tukiunga mkono jitihada za serikali yetu, tukiamini kwa maana mwananchi ambaye anajua sheria, anaifahamu wajibu wake kwa mujibu wa sheria, hatovunja sheria, hatofanya jinai, hatodhulumu mtu, kwa sababu atakuwa na ufahamu wa kusema kwamba nikifanya hivi madhara yake ni haya, nikifanya hivi nitakuja kupata madhara haya. Leo hii tunalazima tuielimishe umma, kwa maana ya lengo letu kubwa pia watu wakishafahamu wajue kwamba nataka ninunue ardhi, sasa nianzie wapi? Kwa hiyo tunawaambia hapana, tuna maofisi ya mawakili. Si kwa maana sisi Kigoda cha Sheria, hapana. Ukikaa zako Kigoma, ukikaa Lindi, ukikaa Arusha, ukikaa Mwanza, huko kote kuna mawakili, mawakili nguli na wabobezi. Kwa hiyo utaambiwa bana, ukitaka kununua ardhi, sisi kazi yetu kukupa elimu. Ukinunua ardhi kuna taratibu za kufuata. Lakini ili uwe salama zaidi lazima uwashirikishe watu wenye taaluma ya kisheria, mfano mawakili. Kwa hiyo utaenda kwenye ofisi ya wakili, utaonana naye pale, atakusaidia. Sizungumzii wakili Omari Kirwanda, hapana. Nazungumzia mawakili wote ambao wako Tanzania na nje ya nchi. Wao wapo, na sasa hivi Tanzania alhamdulillah tuna mawakili zaidi ya 10,000 sasa hivi ukiangalia orodha ya mawakili zaidi ya 10,000. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni muda mwafaka kwamba kila Mtanzania aone umuhimu wa kuwa na wakili, kila Mtanzania aone umuhimu wa kuwa na daktari, kila Mtanzania aone na umuhimu wa kuwa na mtu wa masuala ya uchumi. Kwa maana gani? Ndio sheria inavyotaka. Tunaposema kutokujua sheria sio kinga, maana yake nini? Leo hii mfano umefanya biashara, baadaye unasema unaenda kuambia watu wa TRA nimepata hasara. Kwa nini hujaleta hiki na hiki? Mimi sijui. Hapana, kuna watu wamesoma kodi. Kwa hiyo wewe ili uwe tayari kwa mujibu wa sheria, maana yake nenda kwa wataalamu wa sheria za kodi, watakusaidia. Kuna watu wamesoma masuala ya uchumi. Sheria inataka kila mmoja afanye kazi kwa mujibu wa taaluma yake. Kwa hiyo huwezi kusema mimi nilikuwa sijui taratibu na kanuni za watu wa uchumi bwana, kwa hiyo ndio maana nikafanya hivi. Hapana, utakuwa ni wajibu wako kwenda. Au la, leo hii utakuta kuna watu wana kesi mbalimbali, labda wamesababishia watu hasara kwenye madaktari, kwenye nini. Huwezi kusema mimi nilijifunza kutibu tu lakini sijui kwamba kuna swala zima la kanuni na maadili za madaktari. Hapana, wanatakiwa ujue. Kwa hiyo sisi hapa Kigoda cha Sheria tutakuwa tunavuta sheria moja baada ya nyingine, jambo moja baada ya nyingine, tutalijadili kwa upana wake, tutawafikishia hapo ili watu waweze kupata elimu ya sheria. Kwa leo nafikiri tuishie hapo. Karibuni sana Kigoda cha Sheria TV. Msisahau kusubscribe hapo ili muweze na kucomment. Toeni maoni yenu, toeni maoni yenu. Mnataka kipindi gani kianze, sheria gani ianze? Toeni maoni yenu hapo chini ili sisi sasa tuweze kujua umma hasa unataka nini. Kile unachokitaka sisi tutakufikishia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.